Kwa hiyo pamoja na kuwa sisi tumecheza nao mechi, lakini wamekuwa tukishirikiana nao pia katika mazoezi na mbinu na mambo kadhalika ambayo tulikuwa tunashirikiana nao. Kwa hiyo ni jambo ambalo linatusaidia kubadilishana uzoefu, kubadilishana ujuzi. Kama mnavyoona hata mechi zetu za ligi, wao walipokuwa hapa walikuwa wanakuja kuangalia zile mechi zetu. Walimu wanapata nafasi nzuri ya kushauriana na kupeana mbinu za kiufundi.
Na timu inasafiri kuelekea Guinea tarehe 9 ya mwezi huu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Labda pengine target kubwa ya Simba kwenye mchezo huu, lakini pia na mashindano haya ya CAF Champions League.
Mara zote tumekuwa tukishiriki mashindano na tunafika hatua zaidi no robo finali. Na planning yetu sisi sasa hivi ni kufika nusu finali na finali. Kwa hiyo tumejipanga na tunaandaa vizuri na walimu wanafanya kazi muda wote na wachezaji kama mnavyoona wako very determined kuhakikisha kwamba tunakwenda kucheza michezo yote ya nje tukapata ushindi na hapa ndani tutapata ushindi.
Sawa.
Asanteni sana.
Bana, mwenyekiti, tumalize hili mwenyekiti, kwa sababu wengine tumekuja tumechelewa kidogo. Kwanza hongera kwa nafasi uliyopata kwenye uongozi, lakini pili hongera pia kwa matokeo ya sare, hamjapoteza mchezo. Al Hilal Omdurman michezo mitatu Tanzania kwa mwaliko hawajapoteza hata mchezo mmoja. Unafikiri ni kipimo ambacho kinaweza kuwa kinawapeleka kwenye matokeo chanya kimataifa?
Unataka nizungumzie Al Hilal au unataka nizungumzie Simba?
Zungumzia Simba kwenye mchezo wa Al Hilal.
Simba kwenye mchezo wa Al Hilal kama mnavyoona matokeo ni draw. Na tumefanya trial kwa maana kwamba umeona kabisa kocha amewatumia wachezaji wote ukiondoa wale ambao wako kwenye injuries. Kwa hiyo kimsingi timu imepata nafasi nzuri ya kuweza kujijenga, kwa maana kujijenga kwa timu ni kucheza. Kwa hiyo wamecheza na sio timu ndogo aliyocheza nayo. Hii ni timu kubwa na ninyi mnajua mambo yake. Kuna wenzetu wamelia mara mbili hapa na hiyo timu. Ndio.
Kuna wenzenu wamelia mara mbili na nyinyi mmeshindwa leo kulipa kisasi chao.
Mchezo ulikuwa ni wa majaribio na mechi ya kirafiki na uwezi ukaweka full concentration kwenye mechi. Kama unavyoona kipindi chote cha kwanza kilichezwa na wachezaji wale ambao sio regular players. Katika kipindi cha pili dakika ya 20 na ndo mwalimu akafanya mabadiliko ili kuweza kuongezea nguvu. Kwa hiyo si timu ambayo ya mzaha, ni timu nzuri na timu yetu pia imecheza vizuri.
Wakati tupo kwenye mkutano na waandishi wa habari hapo jana, kocha Juma Mgunda tulimuuliza kwamba tarehe 3 imecheza mchezo wa ligi na tarehe 5 leo inakuja kukabiliana na Al Hilal, timu ambayo ina level za juu kabisa kwenye mashindano barani Afrika. Tukamuuliza uchovu na vitu vingine haiwezi katokea wakapoteza ile focus kubwa ya klabu ya Simba. Leo wamecheza na imeonekana kuna mchezaji kapata majeraha hapa leo. Mnaelekea kimataifa, mwalimu kiongozi.
Kimsingi si kama mnavyoona kwamba dhumuni la kucheza hii mechi ilikuwa ni kujiandaa. Kwa hiyo walimu wao wenyewe wamepanga walichopanga na mambo yamekuwa kama yalivyotokea. Kwa hiyo tuombe Mungu tu kwamba haya mambo ya uchovu na kadhalika, wapo wataalamu ndo kazi yao, wachezaji wanajua nini process za kujirudisha katika hali ya kawaida, recovery na kila kitu. Kwa hiyo siwezi kuelezea, hayo ni mambo ya kiufundi sana. Hata nikikuelezea wewe hayatakusaidia. Mimi nayajua kwa sababu ndo ninashiriki, sio mtaalamu wa mambo hayo, lakini nashiriki humo, nayajua wachezaji wanafanya nini kupata recovery. Lakini kimsingi kabisa kwamba timu yetu imepata mazoezi na imecheza, tumetoka draw, tulitegemea tushinde lakini hatukushinda, tumepata draw, tunashukuru. Ni jambo zuri, tunajipanga kwa ajili ya mechi zinazofuata.
Inafuata Guinea sasa na Horoya. Mashabiki wa klabu ya Simba duniani wanatamani kusikia kutoka kwa kiongozi wao mikakati, mpango kuelekea mchezo huo.
Wajipange kuendelea kuiunga mkono timu yao. Sisi viongozi mikakati na benchi la ufundi tunafanya mikakati. Mambo yanakwenda sawa. Watu wameshakwenda Guinea, wako huko wanafanya kazi zao na mambo yao yanaenda sawa.
Asante.
Asanteni sana.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine ni nani tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.